Karibu rasmi kwa taarifa zetu. Anayenisaidia katika lugha ya ishara ni Nelias Nderitu. Kumbuka matangazo haya yanakujia kwa njia moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTV Kenya, na pia unaweza kulonga nasi kwa kutupa maoni yako kuhusiana na taarifa zetu katika tovuti ya www.co.ke na pia katika mtandao wa Twitter @KUTV Kenya na @OJSamsons. Na tunaanza kwa taarifa kuwa Waziri wa Afya Mutahi Kagwe pamoja na baraza la magavana wamehutubia wanahabari hii leo kufurahia juhudi za kukabili janga la korona, huku akimtaka Rais Uhuru Kenyatta kupiga marufuku mikutano ya kisiasa ili kudhibiti maambukizi zaidi.
Jopo la magavana nchini limesifia mpango wa chanjo nchini kwani ni afueni haswa kwa wahudumu wa afya, kwani kazi yao ilihatarisha maisha yao pakubwa.
And despite the challenges, the Council of Governors commits to lead from the front and collaborate with the Minister of Health to ensure that a proper multi-sectoral approach towards the vaccination campaign, including involvement of political and religious leaders, is undertaken to ensure the uptake of the vaccine.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesisitiza ubora wa chanjo ya AstraZeneca, akiwasihi wananchi kutodanganyika na habari potovu kuhusiana na virusi hivi. Kagwe amesisitiza kuwa serikali inanuia kuwachanja Wakenya milioni 15 kufikia mwaka wa 2022.
I'm delighted to report that a number of counties have already commenced the vaccination of our health workers who are frontline soldiers in this war.
Kagwe amewaomba Wakenya kukubaliana na mwongozo uliotolewa na serikali katika kuchanja Wakenya. Haya yakijiri, visa vipya 713 vya korona vimerekodiwa chini ya saa 24 kutokana na sampuli 5230. Kufikia sasa, idadi ya maambukizi imesimamia 110,356. Hata hivyo, wagonjwa 167 wamepata afueni, 115 wakiwa kwenye maangalizi ya nyumbani na wengine 52 wakiachiliwa kutoka hospitali mbalimbali. Idadi ya waliofariki imeongezeka pakubwa, huku watu 12 wakipoteza maisha yao na kufikisha idadi hii hadi 1898.
The Ministry of Health recommends approval by a stringent regulatory authority and registration by Pharmacy and Poisons Board for any vaccines to come into our country.
Kiwango cha maambukizi kimepanda hadi asilimia 14, kikiweka nchi katika hali ya hatari. Siku za hivi karibuni, mikutano ya kisiasa imekuwa ikikithiri, ishara kwamba huenda maambukizi yalishika kasi kupitia hali hii.
Further, we note that the fight against COVID-19 is being hurt by the political gatherings. In this regard, the Council, in consultation with the Minister of Health, is urging the President to halt all political gatherings for the next 30 days.
Makataa ya maelekezo yaliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta kudhibiti korona yanaisha mwisho wa juma. Kiongozi wa taifa atahutubia wananchi kuhusu mkondo ambao nchi itachukua kuhusiana na wimbi la tatu la mlipuko.